Sisi kama watu wa Western, katika bunge iliyopita nilisema ya kwamba tuungane tuunde chama chetu. Nilisema hivyo? Sifuna hawa ndio walikuwa wanakatalia tubaki pale ODM. Sasa amefurushwa, anataka kuja huku tumsaidie kulia akipambana na mambo ya ODM. Jambo ambalo nataka niambie Sifuna, wewe kama hautakuja hapa utuambie chama cha Western, unatuambia ya kwamba unaenda kotini wakurudishe kwa ODM. Sifuna, achana na sisi. Sisi tunataka chama chetu hapa, na ukienda DCP ubaki huko, kwa sababu sisi tunataka chama cha nyumbani. Kuja nyumbani ukutane na wakina Natembeya na watu wengine. Kama hautaki hivyo, baki kule na usirudi hapa. Sisi watu wa Western, nataka niwaambie ya kwamba tuko katika ndani ya serikali ya William Ruto. Na nataka niwaambie ya kwamba William Ruto ametukubalia ya kwamba 2027 atatupea kiti kubwa ambacho hata tukiunda chama chetu wenyewe hatutakuwa na hiyo kiti. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you. Thank you very Thank you. Kwa hivyo nishukuru sana wanabunge kufika mapema siku ya leo kwa kikao chetu cha leo Thursday. Nakaribisha bunge kwa ujumla, rais wa bunge Mr. Bernard Shiracko, karibu. Nikaribishe Mheshimiwa Orata, Prime Minister, karibu. Nikaribishe Mheshimiwa kutoka Mumias West, karibu, na wanabunge wote kuchukua nafasi hii kusema kwamba leo ni siku yetu kuzungumza masuala ya mwananchi. Zungumza masuala ya mwananchi ukiwa na power, ukiwa umejiamini. Kwa hivyo mimi nitazungumza baadaye. Nataka nichukue nafasi hii nimlete Prime Minister azungumze kidogo, then atamleta rais, rais ataleta mgeni wake ambaye ni mheshimiwa wetu. Karibu sana Orata.
Asante sana Bwana Spika. Mimi naitwa Evans Orata, the Prime Minister wa Bunge la Mwananchi. Na niko na jambo moja kabla sijakaribisha rais. Jambo langu la kwanza linaenda direct hadi kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna. Bwana Sifuna, I told you here. Nilikwambia lakini haukusikia, sasa yamekupata. Ni yale mambo ambayo nilikwambia Sifuna, saa hizi unayaona. I told you Sifuna to come back home, tukuangalie kwa jicho la pili. Na mimi nilikwambia hapa Kakamega kwa mfano, hata ukija hapa Kakamega kuomba kura ya ugavana, Sifuna tutakupea. Wacha watu wa ODM wanakunyanyasa hawa. Washakufa. Hawa washakufa, achana nao. ODM ishakufa na hao watu wa ODM washakufa. Ukiona sasa Party Leader Oburu ndo huyo. Sasa sijui kama yuko hai ama ukiona sasa mwenye ameweka Secretary General mama ajielewi. Kwa hivyo ODM ishakufa Sifuna, rudi hapa Kakamega Sifuna, hata usiende Trans Nzoia. Usiende hata kwa DAP, hiyo chama ambaye haieleweki, haina msimamo wa mbele wala nyuma. Njoo hapa Kakamega Sifuna, sisi wanabunge wa Kakamega tutakupanga mahali ambapo unastahili. Sitaki kunena mambo mengi, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Bwana Rais aweze kusema jambo moja mbili. Karibu.
Asante sana Bwana Prime Minister. Kwa majina naitwa Shiracko, na kabla sijamkaribisha mgeni wetu, nataka nizungumze kuhusu maslahi ya wafanyikazi wa Kakamega Town. Juzi tuliona kumekuwa na mkasa wa moto hapa town, na ikakuwa aibu kwamba Kakamega Fire Department is dead. Na sisi tuliangazia haya maneno hapa, tukaambia Bwana Barasa, fire station yako hii haifanyi kazi. Disemba tarehe 19 mwaka uliopita, nyumba imechomeka hapa Joyland mpaka ikaisha, mpaka ukuta yote. Wakati tuliita wazima moto, walisema gari yao moja haina maji na gari ingine clutch imechomeka. Ni pesa ngapi ambazo zina cost clutch ambayo imechomeka kuwa replaceable, kuwa replaced? Wakati tumeenda pale, ule jamaa ambaye anasimamia fire station anasema yeye alifanya plumbing. Mtu ambaye amefanya plumbing mnamchukua mnapeleka kwa fire station kwenda kufanya nini? Hapa Masingo Nyumba zimechomeka, wanabiashara wamepoteza mali yao. Kumaanisha leo hata kama hii ofisi ya governor inaungua, haitaokolewa. Na ukiangalia vizuri, county ina collect 5 million for fire compliance. Kwa nini mnacharge watu pesa kulipia moto na mkasa moto ikitokea hapa Kakamega hamwezi mkazima moto? Kulingana na zile statement za county financial year 2024-2025, county imecollect revenue ya 5 million kutoka kwa hawa wanafanya biashara. 5 million mmeweka pale, lakini kutengeneza clutch ya gari inawashinda. 5 million mmeweka pale, lakini kuweka manpower, watu ambao wanaweza handle mambo ya fire disaster na fire management hamwezi mkaweka pale. Mimi naambia Sifuna, pole kwa maneno ambayo amekupata. Na venye Prime Minister alisema, kuja hapa Kakamega tukupatie ugavana. Kakamega hatuna governor. Kakamega hatuna candidate ambaye anataka ugavana. Hatujamuona hata yeyote. Barasa tunampeleka nyumbani mapema. Sifuna tunasema kuja Kakamega County tukupee ugavana. Ukuje unyoroshe maneno. Acha nikaribishe mgeni wetu kisha tuendelee na maneno mengine. Karibu.
Okay, Mr. Speaker na President wetu Mheshimiwa Shiracko, asante sana. Mimi leo ni siku ya pili nikiwa mgeni wenu. Na kuna mambo machache mimi nataka nizungumzie siku ya leo kabla sijaondoka. Gavana wa Kakamega County Mheshimiwa Barasa, kumbuka wewe ni Muwanga, unatoka Wangaland, mimi natoka Mumias West. Ukienda kuna hospitali ambayo uliweka hapo level 4 hapo Mumias. Hospitali haina maji, haina fence, haina madawa, hakuna chochote katika ile hospitali. Level 4 Mumias. Atu watu wa Mumias wakitaka matibabu waende Butere ama Matungu. Wewe unakumbuka ya kwamba Mumias West ni sehemu ya Wawanga ambao tulikupigia kura 100%. Mimi nataka nikuambie hivi, kama hauwezi rekebisha shida ambazo ziko kwa hiyo hospitali, ambia sisi wananchi, kwa sababu tunakaribia siku ya kura. Jambo lingine la pili, nataka niambie watu wote wa kule chini Mumias West, Matungu, hospitali yetu ya St. Mary's imefunguka. Na hiyo hospitali ndiyo ambayo ilikuwa inatusaidia pale nyuma kwa sababu ya matibabu. Enda ujiregister kwa mambo ya SHA, matibabu imerudi na kila kitu iko pale. Na mimi nataka nishukuru Bishop wa kanisa la Catholic, umefanya kazi mzuri sana na viongozi wengine. Na wewe Barasa, jambo nitakalo ufanye kwa hiyo hospitali ya St. Mary's, kwa sababu ile ya government imekushinda. Ongea na serikali ya Kenya iachilie pesa zile zilikuwa za NHIF na SHA, hospitali ile iamuke iendelee kutibu wagonjwa wetu wa Mumias na Kakamega County mzima. Nikimalizia kabisa, Sifuna, mimi nataka nikuombe hivi. Na kwanza hata nyinyi watu wa ODM nawahurumia sana. Sasa hapa Western tunataka tukue na vyama zetu za Waluhya hapa. Mambo ya ODM nje. Sifuna, rudi nyumbani, sisi tuko nyuma yako. Ingia hata kama ni kwa DAP ama chama yote ya Mluhya. Sisi tunataka tukue na gari letu. Wakati tunaenda kwa upande wa bargaining, tuwe na gari lile linaitwa la Mluhya na tubageni na hii watu na tupate uongozi. Mimi naona wewe uko na uongozi mzuri sana kwa sababu unaunganisha Waluhya pamoja na natembea jinsi tulikuwa na Wamalwa kijana. Rudi hapa nyumbani, pige hesabu, unganisha Waluhya wote, twende mbele. Lakini wewe Mheshimiwa Oburu ulifanya makosa. SG kutoka katika chama cha ODM umevunja na umeua chama. Asanteni sana Mr. Speaker na President wa Bunge la Wananchi Kakamega County. Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii na mubarikiwe.
Karibu sana, tunashukuru. Kwa hivyo tutaleta some members waweze pia kuzungumza maoni yao. Karibu sana brother.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kwanza sitasema majina yangu kwa sababu wale viongozi ambao tuko nao ni viongozi hawapendi ukweli. Viongozi wa fidhuli, wazabizabina, viongozi ambao hawasikizi wananchi. Jambo la kwanza hapa Kakamega County, tangu Oparanya aondoke kama gavana, hatuoni jambo lolote, maendeleo yoyote. Ni kukusanya tu ushuru na maringo kidogo hii ambayo gavana ako nayo. Lakini tunasema hivi, sisi kama vijana tujisajili kama wapiga kura, tujitokeze kwa wingi wakati wa kupiga kura na tuchunge kura zetu.
Hapo tutakuwa tunarekebisha maneno ya Kakamega hii. Jambo la pili, pale Shinyalu ambapo mimi natoka, tuna mbunge mmoja ambaye alitoka kichaka tujui ni gani, akakuja akachaguliwa, akanunua zile kura za wananchi. Na sasa sisi wananchi kile ambacho tunaona ni mapendeleo, kutengwa na ufisadi, kuiba pesa. Shinyalu imepokea zaidi ya shilingi milioni 700 tangu mwaka wa kifedha wa 2022. Hakuna barabara, hakuna shule, hakuna hospitali, soko ni chafu, hakuna drainage mvua ikinyesha, watu wanatafuta barabara kwa mashamba ya watu. Vijana tujitokeze, tujisajili kama wapiga kura. Ikifika 2027 tunataka tuchague vijana wenzetu ambao wanaelewa shida zetu, ambao wanajua shida zetu, ambao tumekaa na wao, wametusikiza and they have the interest of the people at heart. Jambo la pili, ningependa kuwasihi wana Kakamega, bunge hili letu tujiunge, tuongee maneno yetu hapa kama wananchi wa kawaida. Let us criticize those people in leadership. Let them know that we are watching them. There will come a time we will have to judge them and it's going to be on the ballot. Sina mengi kwa leo, asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you.
Asante.
Thank you very much. Kwa hivyo mimi naitwa Barasa Sakwa, jina la utani naitwa Smolly. Mimi ndo mwanaume mwembamba zaidi East Africa mzima. Na nataka kusema hivi kwanza. Platform hii ya Bunge la Mwananchi ni jambo ambalo liko kwa katiba ya Kenya. Wananchi wameruhusiwa kuzungumza maoni yao. Sisi wananchi wa Kakamega, kwa mfano hapa Kakamega ukiangalia, tuko na wabunge 12. Lakini ukiangalia kule bungeni, kwenye vikao vya bunge, hakuna mbunge hata mmoja ambaye anatetea maswala ya mwananchi wa Kakamega. That's why mnaona sisi kila wakati tunafika mahali hapa ili kuzungumza, ili kukashifu mambo ambayo yanaendelea maovu na vitendo ambavyo hatupendi kama wapiga kura wa Kakamega County. Na mimi nitasiti kuwakumbusha vijana, hata kama tunashika kura, wacha tushike kura, lakini tuzungumze kama vijana. Hawa watu wamekuwa wakituuliza kila siku. Ukienda kutafuta kazi, wanakuuliza experience ya hiyo kazi. Lakini ikifika siku ya kupiga kura, hakuna mtu anakuuliza experience ya kupiga kura. Vijana, imefika wakati mchanuke. Mjue ya kwamba watu ambao wako kule juu hawazungumzi masuala ya hapa Western. That's why sisi kama young men tumekuja pamoja, tumesema kwamba region yetu ya Western haitabaki nyuma. Wale viongozi tumewachagua wamekuwa viongozi wa Nairobi, na sisi tukuje hapa tupange Western, tupange economy ya Western, tupange masuala ya Western. Kama ni Musalia Mudavadi amewekwa kwa mfuko kule Nairobi, kama ni Barasa hapa wako kwa mfuko. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kuenda kuface serikali wakati mkate wanakawa mkate na seme Western tunataka hii. Hakuna. Ni sisi wapiga kura ambao tutademand kitu ambacho tunataka kama Western. Western we are the largest in number tukifuata Kikuyu. Lakini ukiangalia mkao wetu ambao unakuja Western, hauwezi kulinganisha hata na Kambani, hauwezi ukalinganisha na Nyanza. But sisi we are the largest community in this country. Western tuko na wasomi, lakini tumeachwa nyuma kwa sababu ya poor leadership. Number 2, nikizungumza mambo ya vyama, mtu kama Sifuna amekuwa akitetea masuala tu ya ODM. Hakuna siku Sifuna ametetea masuala ya region hii. Yeye kila siku, kila kikao akienda ni ODM, ODM, ODM.
Sasa ODM imekuacha vile nilikuambia ODM itakuacha, na ODM ni chama cha familia ya Raila Amolo Odinga. Sasa kimekutema kwa sababu wewe ni mtoto wa polygamy. My friend, hatutakukataa kama ndugu zako uliowawacha. Bado tuko Western, sisi tunakukaribisha nyumbani. Kujeni kama viongozi wa nyumbani hapa, tukae chini tuzungumze. Hata kama hamna pesa, sisi tutaenda kwa wananchi tupate pesa, tufungue chama cha Western ambacho pia sisi tutakuwa tunakaiwa political fund kutoka kwa hazina ya serikali ikuje hapa Western. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na Jubilee. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametoa mkono, ameweka branch ambaye ni TAP. Mmekuja mmetutanganya kwamba TAP ni chama cha Mluya, kumbe ni branch ya Jubilee. Mnatufunika. Jubilee inapata political fund inarudi kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. TAP inapata hiyo pesa inarudi kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hatutakubali kufunikwa na wewe Eugene Wamalwa pamoja na Natembeya. Sisi sio wajinga bwana. Sisi sio wapumbavu. Sisi sio wale wazee ambao mlikuwa mnatumia kupanda kama ngazi. Tunataka chama ya hapa nyumbani. Na ODM hata ikianguka mimi sina shida. Sina shida. Tangu tuanze kuchangia ODM imekuwa imepata around 4 billion every year ya chama. Hakuna siku ODM ilisema turudishe mkono Western, wacha tuchukue 1 billion hata tuwawekee pale choo, iseme tu ODM. Hakuna siku ODM imekuwa ikituletea viongozi ambao hawachapi kazi kama Barasa. ODM imekuwa hauwezi kupata ticket bila kwenda kupika makoti kwa boma ya Jarakangoko, sijui inaitwa nini. Upige makoti ndio upewe ticket. Watu wamekuwa wakipewa ticket kwa ODM wale wanajulikana. Viongozi ambao wanaweza kuchapa kazi wananyimwa ticket kama mimi hapa. Tunanyimwa tiketi kwa sababu hatuwezi kwenda kule kupiga makoti. Nashukuru Mungu sasa ODM iko mahali panaitwa ICU. Hapo ikitoka hapo ni mojari, na kitu ikitoka mojari mnajua mahali inaenda. ODM mjifunze kutoka kwa Jubilee iko wapi sasa hivi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Barasa, umetengeneza kalami, sijui ni ulimi ama sijui ni carpet, kutoka hapo Malaa mpaka pale kwako Kabondi. Yaani mahali unakanyaka tu wewe ukienda kwa boma nyumbani, kale kaulimi umeweka pale. Nataka nikuambie mheshimiwa, mtu ambaye anakuadvise anakupoteza. Anakupoteza ndugu yangu. Ako kaulimi umeweka pale, make sure ako kaulimi kametoka hapo, ako kabarabara kanaenda Bungoma. Tengeneza barabara ambayo ni watu wa Kakamega, sio barabara ya kupeleka watu Bungoma. Mheshimiwa Barasa, hapa Navakholo ako kaulimi, tengeneza hiyo barabara, hii ya barabara ya Navakholo, hata Navakholo ikuwe na stage hapa Kakamega ya kupeleka watu wa Navakholo nyumbani. Navakholo constituency mzima haina stage ya kupeleka watu nyumbani. Alafu wewe unaenda kutengeneza kaulimi pale, unafukia hapo, unaanguka Bungoma. Tunakuona mheshimiwa. Thank you.
Akembore mbere neshiro khwibwela.
Nende lekhuelala abameli.
Bachenda polepole.
Kabla sijasahau niko na neno moja tu ama jambo moja. Ningependa kuambia hawa watu wa Royal Media Service ana Royal vitu gani? Au angalieni watu wa kualika kwa studio bwana. Mnaalika aje mtu kama Barasa kwa studio? Surely.
Kuja kudanganya kusema uongo.
Mnaweza alika aje mtu kama Barasa Mulembe FM? So mngenialika hata mimi. Niko na jambo la kuambia nini? Mnaalika aje mtu kama Barasa kwa studio? Yale mambo yote yenye Barasa aliongea kwa studio yote ni uongo. Nataka kuambia Mulembe FM kwamba hakuna jambo lolote ambalo Barasa alisema pale ni la ukweli. Yale mambo yote ni ya uongo na uongo mtupu. Na Mheshimiwa Barasa, you should apologize for that. Huwezi kutoka hapo ende kwa studio kudanganya kila mtu.
Asante. Bado kwa Barasa mimi nataka niseme hivi. Barasa 2027 nenda home. Hata usisumbukane kusimama kura. Fernandes Barasa enda nyumbani. Usingoje kuleta jam kwa wapiga kura.
Barasa, hakuna vile mtu anatoka Shianda kwa rough road aende mpaka afike Malaha kwa rough road, shamba barabara inakaa shamba, alafu kufika pale Malaha ndio sasa kuna kalami umeweka kama kakapeti kanaingia kwako habaundi.
Akanaenda sasa kwake.
Barasa, wewe kichwa chako inafanya vizuri. Watu watembelee kwa rough road ndio wafike mbele ndio wakutane na lami. Mimi huwa nafikiria kuna mahali mtu anatumia lami mpaka inafika mwisho ndio atumie rough road akifika kwake. Sasa wananchi wa Shianda wao watembee kwa matope, wakikuja kwako waanze kukanyagia lami kufikia kwako kwa mlango wakiingia.
Wakikuja kwako
Hiyo ndio vitu unaenda kusema Mulembe FM tunafanya maendeleo. Alafu bwana Speaker, hii mwaka 2024 2025 Barasa amecollect 13 billion. 13 billion Kenyan shillings. Serikali kuu imempatia bilioni 12. Hapa hivi amecollect 1.4 billion. Alafu out of that Barasa anakula bilioni 10. Bilioni 3 pekee ndio anaweka kwa maendeleo. Kwani sisi hapa tunakuja kufanyia watu kazi? How can you collect 13 billion and then you only spend 3 billion on development? Hata kulingana na Public Finance Management Act, you are supposed to spend at least 30% on development. Ukiangalia 30% ya 13 billion haifai kuwa 3 billion. That's only 22%. Yaani sisi tunang'ang'ana, tunasumbukana, watu wanafanya kazi, tunauza nini, tunauza chang'aa, tunauza mtura, tunauza watu wavai, wanauza kuma, pesa inatoka Barasa, unakula pesa na county assembly.
tunauza kuma hapa wanacollect ushuru.
Huyu ndio mtu mnataka tena tusimame kwa 2027. You cannot spend more than 70% on salaries and recurrent expenditures while you are only keeping 22% on development. And for the first time, the county government of Kakamega is experiencing negative or downward development. Hii muda yetu graph yote ya Kakamega imekuwa ikienda juu hivi kwa maendeleo, lakini tangu Barasa akuje kila kitu inarudi nyuma, kila kitu inarudi nyuma. Ndio mtu anasimama hapa anasema ati yeye ni Italanyi. Italanyi na unaangusha county Barasa. Hapa hivi general hapa hivi hakuna madawa. Watu wanatumwa kununua mpaka gloves. Sasa mimi Barasa najua nikikwambia ulete watu madawa hapa hautaleta. Mimi nakuomba tu jambo moja, kitu tu rahisi. Unaona hapo mahali imeandikwa Cancer Center. Barasa nataka tu ubadilishe hilo jina. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao unaumiza watu wengi nchi. In fact, it should be declared as one of the national disaster. It should be a national crisis. Mgonjwa wa kansa anaumia. Familia ambazo zinashughulikia wagonjwa wa kansa zinaumia. Wakati unachukua mgonjwa wa kansa ukiingia naye pale general, akiambiwa anaenda mahali fulani, anakutana mahali imeandikwa Cancer Center. Hilo jina peke yake linaua mgonjwa bana. Why don't you change the name Cancer Center uite hata oncology unit? Bwana Spika, ukienda huko mahali unaenda kuchukua dawa zako za ukimwi, hata mtu hawezi jua unaenda kuchukua dawa za ukimwi. Imeandikwa CCC, hata sijui CCC inamaanisha nini. Ukienda huko mahali watu wanachukua dawa za TB huko, hata huwezi jua mtu kuna mgonjwa wa TB. Unapata wameandika kuna jina fulani hapo wanatumia. Hata huko maternity, hiyo jina si mzuri bwana. Mbona msiite maternity mother and baby? Tukue modern bwana. Na especially hapo mahali pa kansa. Ukifika pale ukiwa na ugonjwa na unaambiwa enda huko upimwe, ni tayari unaona wewe uko na kansa, unaona ni kama umefika mwisho. Badilisheni hiyo jina ya Cancer Center mkaiite oncology unit. Mpatie wagonjwa wetu hope bana, so that waishi miaka mingi, waache kukata tamaa. Hata mimi mwenyewe unauliza unaenda upande gani? Mimi naenda Cancer Center. Mtu ananiangalia anaona mimi tayari niko na cancer. Sasa mimi niko na cancer, naenda kuona mgonjwa upande wa cancer. Maneno mengine kwenye hospitali tujaribu kufunika ili tupatie wagonjwa wetu tamaa na waishi miaka mingi. Na nzungumza na medical superintendent Daktari Lamba, kama unasikiza hii tafadhali, it's a very small thing that will make a big change. Let us brand our hospitals. We give them good names, better names that can give our patients better hopes so that they can live longer, even as much as they are suffering from those terminating, how do they call those diseases that zenye hazina matibabu. Asante sana Bwana Speaker.
Asante sana Bwana Spika, Bwana Rais. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza maneno mawili matatu.
Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kutuma onyo kali kwa hii ni ya the media what communication and what hii ni inahusiana na mambo ya yes, very true. Mimi ningependa kuwasihi na kuwaomba mufanye kazi yenu inavyofaa. Tuko na we are having different radio stations, TV stations, lakini kuna mingi zinatumika kueneza habari za uongo. Nikirejelea jana, kulikuwa na mahojiano ya governor wa Kakamega Fernandes Barasa, Mulembe FM. I think ilikuwa live streamed. Mimi nilifuatilia mahojiano toka mwanzo hadi mwisho. Ukizungumza yale maneno ambayo mheshimiwa governor alikuwa anasema, ile miradi ambayo alikuwa anasema, hata ule mhojiwa ambaye alikuwa anamhoji alijua ni uongo yote. Lakini kwa sababu alikuwa amelipa, nasikia alilipa the radio station 500,000. Nyinyi mmepewa pesa, mifuko iko sawa, hata nyinyi kuitikia tu yes, yes. Wewe unahoji aje governor na you are congratulating him kwa vitu ambazo unajua ni za uongo. Mimi ningependa kusi radio kama hii Mulembe FM mimi inaongea, hata ikiwezekana ifungwe hata kesho. Ikiwezekana kama watu wa communications sijui and what mnanisikia, mfunge hiyo radio inavyowezekana, kwa sababu saa hizi inatumika kueneza habari za uongo. Sisi tunataka nyinyi, tunawaamini kwa sababu nyinyi ndio ambao mnatupatia zile habari ambazo hatujapata. Tunataka mtupatie habari za ukweli. Isikuwe kuwa mnaita mheshimiwa governor mahojiano badala mwambie ukweli, mnakubali hiyo uongo tu, aeneze uongo, mara ameweka sijui wapi, mara lami imewekwa wapi, na ukifuatilia ni uongo.
Kila kitu.
Mimi ningependa kusi the managing director of Mulembe FM, kama hawatafunga hiyo redio, sisi tunaenda kufanya maandamano na tutangoa nyinyi pale mahali ambapo mko. Because we need facts. Sisi tunataka ukweli. Nikiachana na hayo, narejelea kwa hii maneno ya the Secretary General Bwana Sifuna. Nimeona umefurushwa kwa chama cha ODM. With now ODM is not a party. Hiyo ni chama cha familia ya Mheshimiwa the late Raila Amolo Odinga. Na umeona umefurushwa. Usililie huko hivyo. Now join the opposition sasa na mpige siasa inavyofaa. Ulisimama na ukweli. Saa hizi ukiangalia wameweka mama fulani kuwa the Secretary General. Sijui alikuwa aligurua huko Busia, hata hatumjui. Yeye ndiye ambaye wamepatia kuwa the Secretary General wa chama cha ODM. Mimi ningependa kusi usitishwe na hiyo maneno. Ingia vyama ambazo ziko opposition ni mingi, kuna DAP, kuna DCP. Sukuma siasa mbele. Na mimi nataka niambie chama wao viongozi, the youth leader Bwana Oburu, mimi nataka niambie wewe, hiyo ndio mwanzo ya kumaliza chama cha ODM. Nimejua mamlaka na sijui ni kiongozi yupi anakupea. Labda unadanganyika ukifikiria His Excellency the President of Kenya atakuleta kama the Deputy President. Wewe unamaliza chama kikiisha. Na mimi nataka nikwambie hiyo chama in the coming elections, hata sijui kama MCAs watakuwa kwa hiyo chama. Nimeona kuna stakeholders including the Mheshimiwa Barasa, pesa ambayo wananyang'anywa wafanyabiashara hapa hivi, ushuru ushuru ushuru, nimesikia mna invest huko kwa chama. Mimi nataka niambie nyinyi, chama cha ODM ni chama cha ubinafsi fulani. And the leaders, the likes of Babu Owino, mkuje muungane na vyama ambavyo viko na msimamo, vyama ambavyo viko tayari kutetea mwananchi wa chini. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha Bwana Spika ama Bwana Rais akaweze.
Acha nizungumze kidogo alafu ndakaribisha mzee Musa kuja aseme neno kabla hajatuacha. Bwana Spika, nimekuwa nikiangalia ile county fiscal strategy ya Barasa 2024-2025. Nilikuwa najaribu kuangalia zile pesa ambazo Barasa amekusanya locally, achana na zile ambazo amepewa kutoka kwa national government. Na nimeona pesa ambazo ametoa wapi, ametoa wapi, ametoa wapi. Lakini Bwana Spika, kuna siku Barasa alitoa milioni 700 akatuma deputy wake mlevi kwenda China, akaleta kisiagi akaweka kule Lugari. Na akasema kuwa wameanzisha kampuni ambayo inasiaga mahindi na Fuka Millers Limited. Nilikuwa nataka niangalie kwa ile revenue yake nione kuwa hii kampuni ambayo alilaunch akapika ugali na kuku watu wakiona kwa TV. Hii kampuni imeleta pesa ngapi ambayo imekuja kwa hazina ya kaunti ya Kakamega? Mimi mwenyewe nimetembea hizi supermarket zote, nimeenda Khetias, nimeenda Maisha Mart, nimeenda wapi? Sijawahi kutana na unga ambayo imeandikwa Fuka Limited. Mimi nauliza Barasa, Hii unga ambayo unasiaga Lugari, unauza Eldoret, unauza Uasin Gishu, unauza Trans Nzoia na hauzi Kakamega. Unga ambayo Barasa anasiaga Lugari inauzwa kwenye duka gani hapa Kakamega, hapa Kenya yetu? Hatuwezi kuwa tunadanganywa. 700 million. You cannot invest 700 million in a factory and it produces nothing. Unasiaga hewa bwana Barasa. Hiyo unga yako ya Fuka Limited inapatikana wapi? Sisi tunaona Jogoo, tunaona Raha, tunaona Jembe. Hatujai kutana na unga ambayo Barasa anasiaga kule Lugari, na alichukua pesa za Wakenya, pesa za watu wa Kakamega 700 million akaweka kwenye hiyo kampuni. Hayo ndiyo majibu ambayo tunataka tupewe, na ni kama pia seneta wetu tangu anyang'anywe kiti cha, alikuwa na kiti gani? Huko na kiti alikuwa nacho huko kwa seneta huko.
Chief
Alitupa network. Chief Whip.
Chief
Boni Khalwale ulitupa network wakati ulinyang'anywa gari na ukanyang'anywa mamlaka. Barasa anafanya vitu zake tu kwa hii county. Hakuna mtu wa kumuuliza. Na ndio sisi tunasema 2027 tunataka senator ambaye anajielewa. Mtu ambaye atatembea hapa ambie Barasa hapa unafanya makosa. Mtu ambaye atakuwa anaangalia anasema Barasa hapa hii pesa uliweka hapa na imekulwa.
Aambie Barasa ama ataambia gavana. Hatakuwa
Ataambia Barasa,
Ndio sababu saa hizi pesa zetu zinakulwa kwa hii county
anaambia Barasa.
ataambia Barasa na
na watu wanazunguka kule. Oh, Barasa hatakuwa.
Ataambia governor mwenye atakuwa, si baraza.
Gavana mwenye atakuwa sio Barasa. Hey. Ndio sababu mimi nalia kuwa Barasa una collect 13 billion na unakula 10 billion alafu unadanganya wananchi na 3 billion. Hiyo kidina unakula sana bwana Barasa bwana. Kula kidogo bwana.
sawa.
Thank you. Rata, ngoja tulete mgeni kwanza.
Nenda kwanza.
Leta mgeni.
Muite leta na
Nenda alikusimu.
Bwana Musa, karibu karibu.
Alikusimu. Before Bwana Musa aingie, niko na jambo moja. La mwisho tu kwa huyu gavana wetu ambaye tunamfurusha yeye. La mwisho. Watu wana launch mashule, mabasi. Mheshimiwa gavana anaenda kulaunch swing swing ya kuswing ya watoto.
Watoto wa chekechea.
Yaani unaenda kulaunch swing swing. Barasa surely.
Mshubo.
Bana befu. Mwisi ubo. Watu wana launch vitu za maana maana, wewe unaenda kulaunch mwisi ubo.
Ikitu ya 1500.
Swing swing. Kitu ya 1500. So ungeniacha mimi nikuje ni launch hiyo kitu.
Hata liguru.
La mwisho. Kwanza kamba ni 100. La mwisho kuhusu mheshimiwa wangu huyu Deputy Governor Mheshimiwa Ayubu Savula. Mheshimiwa Savula, aibu ilikupata wakati ulikuwa umeenda kule kuvalishwa kofia ya UDA. Haki nilikuhurumia. Mheshimiwa, nilikuhurumia. Lakini saa hizi unatamani kurudi DAP, na mheshimiwa ukirudi DAP sisi tunakutoa huko. Sisi ni wanachama cha DAP. Na kule UDA umeenda, ule ujanja umeenda kucheza na Mheshimiwa Barasa ati wewe unaenda kule kungoa watu wa UDA, huyu angoa wa ODM, simu ulete pamoja mfanye nini? Hiyo ni uongo. Mheshimiwa Savula, wewe na Barasa home. Nani nataka kuongea?
Karibu mzee.
Karibu mzee Musa.
Miaka kwa Barasa kwa
Asanteni wananchi wa Kenya, bunge la Kakamega la mwananchi na wazee wote ambao mpo mahali hapa. Jambo lililo la maana ni kujua kwamba Kakamega ni yetu sisi sote. Kakamega sasa ni cosmopolitan, ni mahali ambapo makabila yote sasa yapo. Unapo address Kakamega, address ukizingatia kwamba kabila zote za Kenya ziko hapa.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba jambo ambalo limetendeka jana ama juzi kuhusu Sifuna, tuliwahi kuweko na chama kilikuwa kinaitwa Ford na kikafa. Nina history hiyo na ninajua kwamba sasa baba alikufa na tunaelewa kwamba ODM imekufa. Waluhya sisi tumeinvest kwa watoto wetu. Tuna mtoto wetu Sifuna na tayari wamekwisha mpiga na kinyezi kwa uso. Kwa hivyo about turn Waluhya wote tuende mahali ambapo kijana wetu ataenda. Nina machozi ninalia kwa sababu ya kijana wetu Natembeya. Mnaona baada ya vijana wetu kutokezea wakianza kufanya vitu vizuri, wanapigwa na matope kwa uso na wananyamaza kimya.
Kinyesi cha nguruwe.
Mimi ni uchungu kama mzazi ninalia. Tulikuwa tunaambiwa na marehemu mzee Moi kwamba tutakuwa viongozi wa kesho. Wakati wetu umekwisha fika. Miaka ambayo tulikuwa tunatarajia 50 ndio hii. Mpaka sasa Bado tunapigwa na vinyesi kwenye uso zetu. Waluhya tafadhali, enough is enough. About turn. Angalieni vyama, wazee anzeni kujiunga pamoja. Kama hamjui chama ambacho mtajiunga nacho, niulizeni, tutengeneze chama, hata tukianza na self help group, hata tukianza na CBO. Lakini wazee tujiunge pamoja, wa Kakamega, wazee Waluhya wote, vijana Waluhya wote jiungeni pamoja, anzeni civic education leo ikiwezekana. Na nyinyi marafiki zetu tuliowatuma kwa gharama yetu, tukawaambia muende bungeni, bunge la kaunti, mumefika kule, mumekunya kwenye sahani, mtalamba mwenyewe kinyesi chenu, kwa sababu tunataka maendeleo. Mpaka sasa mimi natarajia gavana wangu akiniambia kwamba ataziba yote aliyoyafanya Oparanya, hata sasa limoja sijaona akifanya. Nasikitika, ninalia Barasa. Tafadhali, ungalikuwa karibu na mimi ungesikia machozi yanayonitoka ni damu, kwa sababu hata kimoja miaka hiyo inaenda 4 haujaguza. Na utasema utakapokuja kusimama, sijui kama ni hela ama ni nini unaficha, wakati utakapoanza kutupatia wazee, vijana, kina mama, kuleni, ni pesa zenu zilikuwa zinaibiwa. Kuleni na muachane na mtu, mpatie mtu ambaye mnajua ana maendeleo. Tunataka wazee ambao, watu viongozi ambao tutatuma waende watufanyie kazi, sio wao wamefika mahali mpaka wanadai hongo, sisi tuwahonge. Yaani ukitaka kufanyiwa mradi wowote, kama ni kuchimbiwa maji, daraja, mgonjwa, umefiwa, eti uhongane. Ukitaka mtoto aende kuajiriwa kazi lazima uhongane. Zamani tulikuwa tunaona watu wanapiga mbio wakitaka jeshi, wanaangalia mtu kulingana na ubabe wake. Leo haya yalienda wapi? Ikifika Krismasi kuna wamama wajane, kuna mayatima, kuna mafukara. Leo vile vitu vinavyosanywa kwa sababu ya maskini, hawa watu tuliowachagua ndio wanaanza kula hivi vitu. Ninalia tafadhali, ninalia. Mnarudia vyakula ambavyo maskini wangalikula. Kina mama wako huku ndani wanaishi kwa viota, nyumba zinanyunyuzia maji ikifika wakati wa mvua. Kina mama wanatamani kutoroka kwa nyumba, wazee wameliwa na funza. Hakuna kiongozi yeyote anayetoka kwa fedha. Hata wanajiita mawaziri. Utasikia ati kuna waziri wa afya Kakamega County. Kuna waziri wa afya, na wauliza
Mjukuu wa Barasa.
ametembea kule. Sasa imekuwa ni kuchaguana kulingana na ndugu, kulingana na mjomba. Barasa, nataka nikuambie, aliyekuleta nilimuona na ni ndugu yangu mkubwa sana, ninamheshimu Oparanya, mheshimiwa. Na leo ulikunya kwa sahani yake, uangalie atakaye kusaidia. Hilo nakuambia wazi. Na wale ma MCA ambao hamja perform, nataka kuwaambia Msundi, wewe ni ndugu yangu wa karibu, tukikutana na wewe unanipa chai na kunywa, lakini utakula kiburi chako ikiwa nitakwambia unionyeshe maendeleo na usinionyeshe chochote. Nakwambia ndugu yangu, utakula kiburi yako. MCAs, kaeni chonjo, tunataka maendeleo. Nataka kuambia wazee, vijana, kina mama, wale wote ambao hamjachukua kura, chukueni kura na tuende tupige kura. Mtu asikinai kupiga kura. Yule mtu ambaye atakwambia sitaki kupiga kura ni adui wa Kakamega as a county. Sisi county ya Kakamega tuna sub counties 12, na ninajua kwamba sisi sote tukisimama pamoja, hata kuna miswada ambayo hawa watu hawajafanya, wametudanganya, hakuna kitu wamepitisha hata kimoja. Tungekuwa tumeimpeach hata wengine wametoka ofisini. Tunaongoja nini? Wananchi mnaongoja nini? Mnaongoja mletewe shilingi 50 50. 50 inamaliza miaka 5. Tena ingine 50 imalize miaka 5. Ni machozi wapendwa. Damu yangu inanyunyuzia kwenye tumbo langu. Maskini wanalia. Huku hakuna usafi. Mashimo yameanza kuwa.
Kuja taa tumeanza kupimiwa huku ndani magiza, barabara tulizokuwa tunataka zitengenezwe hazijakamatwa, zingali vile zilivyokuwa. Mnajiita ma MCA, MPs, governor, senator. Rafiki yangu Khalwale, nataka kukuambia wewe ni rafiki yangu mzuri sana, kaa tu mahali pale pale, lakini ukisonga shauri yako. Na nataka kukuambia Baraza, jihami vizuri, kwa sababu wenzako wamenoa meno na wengine wamenoa makucha. Sasa mchezo hatutaki, tunataka kuangalia ulifanya nini. Vijana wamekaa huku wako na degree bado hawana kazi. Watoto wetu tumesomesha. Tulikuwa tunafikiria hata pengine hawa viongozi ambao mko na degree mtaanza kuwasanya hawa vijana na waanze kutengeneza hata viwanda vya kutengeneza sindano, wengine waanze kutengeneza viwanda vya plastiki, wengine waanze kutengeneza viwanda vya soda, biskuti na vitu kama hivyo. Tuna madini Kakamega. Hey. Sasa ndugu zetu ndio wametoa meno. Samahani kusema hili, ndugu yangu amepotea mmoja hapa, Cyrus Jirongo. Moyo wangu unaniuma aliposema tu mtapitia kwangu ndio muweze kupata mambo ya dhahabu. Ndugu yangu Jirongo yuko wapi? Acha sasa matope, amekwisha wekwa kaburini futi 6. Tunalia sisi Waluhya, tunataka mtu atakaye tuongoza. Tunataka mtu ambaye atatuweka kwa serikali. Hata mimi ninaamini kwamba Mluhya ataongoza. Nikiwa ningali hai hivi, nina hakika kwamba siku moja Mluhya ataongoza. Yule anayesema ati sisi ni watchmen na chefs ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe kabisa.
Natembea ushindwe.
Shindwe.
Yule Mluhya ambaye bado analamba matako ya wazungu ambao walibaki weusi, anasema kwamba sisi Waluhya kazi yetu ni watchmen, hatutawahi kushikana.
Katika jina la Yesu.
Huyo mtu ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe kabisa.
Tunataka mtu ambaye anasema Mluhya, ukipata uongozi wa president, ndugu zetu mnaona ndugu yetu huyu ambaye anaitwa Ruto, ambaye ni rais wa sasa, nampa heshima zangu zote.
Jina la Yesu.
Mkiangalia humu ndani mtaona ndugu zetu ambao wamezaliwa na Ruto wako humu ndani, wale ambao walikuwa ndani vichakani hawajatoka. Kweli si kweli?
Kweli kweli.
Tukipata uongozi sisi Waluhya, hata sisi matawi yetu, watoto wetu wadogo watafanya kazi. Ukiwa kiongozi kama rais sasa saizi, msishangae hata wafu watapiga kura, kwa sababu una mamlaka, una nguvu na una kila kitu. Kwa hivyo mimi nataka kama kuna Mluhya yeyote ama mtu yeyote ana tamaa ya uongozi katika sehemu hii yetu ya Kakamega, ni lazima awe nyuma ya wazee na vijana na kina mama ambao wana tamaa, shauku na kiu ya kuwa Mluhya siku moja awe kiongozi. Sisi hatuwezi kuwa mapagazi siku zote. Mimi nimekataa na ninapinga mtu yeyote ambaye anasema kwamba Mluhya hawezi kushikana. Michael Wamalwa kijana alikuwa hapa marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Alipokuwa anakaribia, niliona majibu mengine ambayo hayajawahi onekana Kenya, yanaenda kumtembelea kule ng'ambo, eti wanamuonea huruma. Watu wengi wamekuwa wakienda kule kutibiwa. Mbona huwa hatuoni watu kama hao wakienda? Watu wauaji wanaenda kuona ndugu yetu Michael. Dakika ya mwisho tukaambiwa kwamba amepona. Dakika mbili tunaambiwa kwamba Michael amekufa. Mtacheza na Waluhya hivi mpaka siku gani? Mtatuua na kutumaliza hivi mpaka siku gani? Nimejitolea muhanga, atakaye kuniua aje aniue. Lakini nawaambia hata gavana usiposimama sawa sawa, mimi ni gavana hapa, huwa wananiita gavana.
Hey.
Naweza chukua ugavana.
Yes.
Takuapisha. Takuapisha.
Vijana wa Kenya, wazee wa Kenya, msishawishiwe na pesa.
Shawishiweni na mtu anafanya maendeleo gani. Msishawishiwe na mtu kwamba anatoka katika jamii ya utajiri. Shawishiweni na mtu kwamba huyu mtu akili yake ni sawasawa. Zamani, tangu zamani wamekuwa kipima mtu akili, wajua akili yake, does he or she have sound minds to lead?
Thank you mzee.
Na siku hizi tunachagua kutokana na nini? Nina vyeti mimi, hata kama ni vidogo, naweza kuongoza kaunti ya Kakamega.
Asante.
Nataka kuambia kwamba wale wazee ambao wapo, wale wamama ambao wapo, tengenezeni vikundi, tuje pamoja tuwaeleze watoto wetu kwamba uongozi ni kitu kitamu sana. Kuwa rais ni kitu kitamu
sana.
Kuwa deputy president ni kitu kitamu sana. Kuwa governor ni kitu kitamu sana.
Hata kuwa liguru.
Hata kuwa mzee wa mtaa. Na hivi vitu vyote tunataka, wakati tulipokuwa tunapitisha constitution ya 2010 tulisema kwamba hata mzee wa mtaa apate mshahara. Leo wanafinya mzee wa mtaa, hana mshahara. Washindwe katika jina la Yesu.
Shindwe kabisa.
Wa nyumba kumi wanatuambia, wanatupatia mafisi. Badala ya mtu wa kukulinda tena anarudi kwanza kukupora. Hizo tabia sisi hatutaki. Watu wa Kakamega tunahitaji amani, tunahitaji maendeleo na tunahitaji vyuo. Hata sasa tulikuwa tunataka kila sub county iwe na chuo, iwe na university. Acheni huu mchezo wetu wa kutukulia pesa zetu, ushuru wetu mnachukua na hamtupatii chochote. Asanteni kwa kunisikia.
Asante.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Niko hapa na mimi nimesimama hapa kwa uchungu sana. Hapa mimi siendi kutetea mtu yoyote mwenye anaitwa gavana.
Hey.
Kama uko hapa hivi na wewe unakulanga pesa ya baraza, unasema baraza two term, ushindwe.
Shindwe.
Nataka tu niambie kabla baada ya huyu mtu kuingia kwa hii kitu, kuna kitu kingine hapa inaitwa ofisi. Hapa hivi. Nini ametufanyia hii town? Wewe niambie tu, wewe ni mtu wa baraza. Niambie baraza ametufanyia nini? Tukijaribu kuongea hapa hivi tunatishiwa. Tukijaribu kusema hivi tunakujiwa. Kwani you are not supposed to say anything? Eh? So mimi nataka kuambia kama wewe unakulanga pesa ya baraza siku ya leo, jua baraza ni one term na tumebakisha mwaka moja, sijui ni miezi 8. Unaona? Na nataka kurudi upande wa Sifuna. Yaani tukikuwa na Mluya, Mluya afike pale juu aanze kuonekana, mnataka kukata. Eh? Saa hizi mmesikia Sifuna kwamba anataka kuunganisha Waluya wote pamoja. Eh? Mumeona mumtoe pale ODM kwa SG. Mnataka aende wapi? Sasa sisi Waluya tulibaki watu wa kuchungia Wakikuyu pale kwa gate.
Ngeni jamaa.
Eh? Sisi Waluya hatuwezi onekana mahali. Sisi Waluya hatuwezi kuwa pale kwa platform ya national government. Eh? Tumekosa nini sisi? Sifuna makosa yake kubwa imekuwa tu ni kusema one term, Ruto must go. Hiyo si ni haki? Hiyo si ni demokrasia? Wewe Sifuna akiongea vibaya, si pia uongee yako. Ongea yako bwana. Nadanganya bwana? Ongea yako bwana. Watakusikia, ongea yako.
Kweli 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 kweli.
Eh? Mtu akiongea hivi atuue tu. Sasa fanyeni hivi, mumeondoa kwa SG, ua. Si mnajua ule machinery wenye huwa anaua. Na mimi sitaogopa, kwani whom I am? Nyinyi ni mko na machinery mnaua watu, mnatumia watu. Sasa mimi ukiniua, mimi nashinda Raila. Eh? Bro, kuna magoons. Kwani goons wako tukiwaambia wanakuja na magari kubwa kubwa. Kama ni pick me, hata mimi sijai kimbilia kwa Prado, toka umenisaidia. Eh?
Subaru si Prado.
Sasa sisi tunataka wewe ukikuwa mbaya tunasema wewe ni mbaya.
Subaru.
Gavana wewe ni mbaya, baraza wewe ni mbaya. Mimi sitaki kuficha. Eh? Sisi penye Sifuna ameenda tunaenda.
Sifuna. Leta hiyo.
Penye Sifuna atalala tutalala.
Hii pia ni Sifuna.
Mahali penye baraza atalala tutafukuza.
Sifuna.
Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Ngojea. Ukiona tu baraza ako hii town, ukitaka kujua baraza ako hii town, governor, hata mimi siwezi muita governor because hatuna governor Kakamega, baraza. Ukitaka kujua baraza ako hii town leo, pita kwa ofisi yake utaona polisi. Ukiona tu polisi amesimama pale na bunduki, jua governor ako. Na ukitaka kujua governor hayuko, enda pale utakutana na Kanjo. Hata ajielewi chenye anafanya pale. Kazi yenye baraza anafanya hii town mzuri. Ngoja nimalize. Kazi yenye baraza anafanya hii town mzuri, nataka kumpongeza na ni ujinga.
Kushika watoto ya bodaboda na pikipiki na kanjo na mtu wa tukutuku.
Na jamaa tuktuk.
Hiyo ndio kazi yenye baraza anafaa, mtu kama gavana anafaa kufanya.
Na ushuru inalipwa.
Na ushuru inalipwa. Angalia barabara ya Maraba ni jam 24/7. Rudi pale kwake ameweka tu mara mjuzi amemwaga from there up to there. Unaona?
Sisi.
Alafu you are not supposed to talk. Alafu tukisema you are a goon, mnatukujia. Kama ni killers bwana. Mimi hata sitajitetea. Central iko hapa nyuma. So sisi tufai kusema ile kitu yenye natuuma. Because you have power, you have money. Sisi hatuna. Sisi hatuna bwana. Kama Sifuna ameongea vibaya, mmeona ni mbaya, mmefukuza. Pia sisi mtufukuza, sisi mtatufukuza mkitupeleka wapi? Mtatupeleka wapi sisi? Mahali penye Sifuna ameenda ndio penye tutaenda. Na gavana Barasa hata usifanye. Unaona hii time yenye imebaki? Please gavana usifanye kazi. Nataka uchukue hiyo pesa, yani ikikuja yoyote, eka kwa kikapu. Ikikuja yoyote, eka kwa kikapu.
Nunua sungura, anza project ya sungura.
Ikikuja, bro, that's what you want. We eka tu because you are not there for the second term. In fact, you are not a politician. Acha nianzie hapo. Our governor is not a politician. He's just a leader, a manager somewhere. Huh? Huyu mtu Ketraco ako na kesi huko. Na ukimalizana na wewe 5 years hii, ule governor mwenye atakuwa sijui ni nani? Eh? Ule governor mwenye atakuja, tunataka kumtafuta. Akuwekee scandal. Ai, unapata watu wa kuchunguza corruption wanaenda Busia, wanaenda Bungoma, wanaenda wapi? Na sisi kuja hapa Kakamega, kwani hatuna corruption hapa?
Khalwale alinyamaza.
Bro, hatuna corruption. Khalwale akijabu akitaka kuongea mnazimisha mnanyang'anya gari, mnamto. Khalwale ni Muluya. Alijaribu kuongea Ruto must go, wakamtoa kwa kiti ya Senate. Nasema uongo ama hapana?
Ukweli, ukweli mtupu.
Si ni ukweli? Huyu mwingine ndio tumezika juzi.
Jirongo.
Alisema hii mining yenye gold imepatikana hapa hivi, tuta mine through him.
Mrembe mrembe.
Ni ukweli ama ni uongo? Saizi ako wapi?
Mrembe mrembe.
Wewe unaogopa kuongea because utakujiwa? Eh? Ako kwa udongo. Unapata huyu mwingine senator wetu huyu because amesema Ruto must go. Ruto must go si crime bwana.
One time, amesema one time.
Kusema tu one time si mbaya. Wewe unaweza sema one time, mwingine akuja aseme three time. Hakuna mwenye atakushughulikia. Ashatolewa pale kwa Senate. Asanteni sana.
Ah, asante.
Sawa sawa sawa. Bunge power.
Power.
Comrades power.
Power.
Vijana hoye.
Oye.
Sawa, asanteni sana. Ile jambo ya kwanza ningesema, najua sisi kama Waluhya tumesikia vibaya, ni huzuni.
Sana.
Nyinyi mnaenda kuchukua chief injector. Do you know the meaning of chief injector? Mnaenda kumtoa kwa SG. Mimi nataka kuambia Oburu, mimi nashangaa wale watu mnaita Oburu youth leader. Youth leader wa nani? Mimi nimesoma constitution ya Kenya. Youth ni mtu ako na miaka 18 to 35. Oburu hayuko kwa miaka 35. So mimi nashangaa mkiita Oburu youth leader. Youth leader wa nani?
Inafaa ende Uganda huko ndio kuna wazee.
Nyinyi mmetoa Sifuna ile mi Waluhya tunabebwa kama wafala. Ile kitu ya kwanza ningewaambia, huyo Ababu Namwamba alitolewa kama SG. Huyo Cleophas Malala akatolewa kama SG UDA. Huyu ni mtu wa tatu Sifuna anatolewa SG. Waluhya tusidanganywe na shilingi 100. Hao Oburu wakikuja na hizi magari zao hapa Kakamega, tuwaone tu na tuache waende. Ile kitu ya pili nitasema, mimi ningesi gavana wetu Fernandes Barasa.
Bwana kujeni kwa ofisi bwana.
Najua kama kuna kitu kubwa gavana amelaunch ni choo na soko na ile vitu ya watoto kuchezea. Hakuna kitu gavana ana launch. Kuna ile mradi ya nursery, ile ECD. Gavana tusaidie kitu yoyote wananchi. Mimi ningewasia kwamba tusimame kidete pamoja, tulinde rights zetu kama wananchi wa Kakamega. Alafu kitu kingine ningesema, Kakamega County ni kubwa sana. Mimi ningesiwa na biashara kubwa kubwa na ile sekta inasimamia biashara. Mwende mchukue hii, unajua watu wa Matungu hawana supermarket. Hata hawajui supermarket ni nini. Mngeenda mchukue ile mama watoto. This is my views. Mngeenda mchukue ile mama watoto iko na watu watatu.
Uza sera za maana.
Mpeleke Matungu. Kwa sababu watu wa Matungu hawana supermarket, hata hakuna main supermarket.
Umeongea vizuri. Umeongea vizuri.
Mimi nasema hiyo. Alafu ile kitu ingine nikimalizia kwa sababu amechukua Jalango aenda asimame na Sifuna kule useneta Nairobi.
Spika yuko kwa bunge. Point kama hizi wanabunge kama wanafurushwa kwa bunge.
Jalango ako na ujinga.
Wakakuja wakachukua na Nakhumicha aenda asimame na Natembeya. Yaani wanaona wale watu wanapiga domo sana na wanawatumia ati wataleta pesa.
Alafu wanaenda wanachukua ile mjama mwingine ya kipara ile inaitwa Washiali.
Tuongelee Matungu siku nyingine.
Wanaleta Mumias East anakuja atoe Salasya. Mimi nataka kuwaambia kama kijana Mumias East, Salasya anaenda kupita kura asubuhi na mapema.
Hapana.
Hata mlete Washiali, mlete Wamatsi, mlete Engineer Pando, mlete wale watu wengine wanaitwa Fred Muka.
Hata kama amekupea basari ya miaka 6.
Mimi nataka kuwaambia Salasya ataenda kupita kura asubuhi na mapema. Alafu nikimaliza mwisho kabisa.
Tuangalie agenda na manifesto.
Mwisho kabisa. Mimi nimeona His Excellency Rais William Samoei Ruto, umejenga Talanta, umejenga Raila Stadium, umejenga Nyayo, umejenga Kasarani, lakini Bukhungu Barasa anakula tu pesa. Sasa amechukua TV ameweka hapo. Sasa tunataka kuona TV ama alafu ikifika alafu to make the matter worse, kama sisi comrade, ile day kuna mpira hapo ile, okay, I apologize.
Hiyo ni tandarua bwana. Hiyo ni tandarua. Hiyo ni tandarua inamulikwa na tochi. TV gani bwana? Apologize to the camera.
Si TV ni chandarua, inaitwa projector.
It's not a TV. Tandarua.
Sasa nikimalizia, sisi kama comrade tunaenda pale Bukhungu tunalipishwa ticket kwa hiyo hapo chini kwa hizo nini hizo. Unajua hiyo is this is so painful. This so painful at all. This kakistocracy kleptocracy. Yaani mnaiba tu pesa yetu tukiona. Sisi tukienda pale kuwatch ball, hata Kakamega Homeboys wanatuambia tulipe ticket jameni.
Aya kwenye miaono. Wakukopo tutakushuru mkariri.
Kitu ya kwanza wamekula pesa Bukhungu Stadium. Kitu ya pili basari ya youth inakuliwa. Mimi nawaambia. Alafu kitu ya tatu ile referral lile
Imesimama saa hii.
imesimama hata haijengwi. Alafu nikimalizia Ministry of Health Kakamega County, kuna ka hospitali pale chini kanaitwa Musonga. Kale ka hospitali mtu anakufa daily. Kwa sababu mtu akifika tu gate ashakufa. Sasa mimi nataka kuuliza, kuna madaktari kule ama wale watu walifanya kosi gani? Okay, asanteni sana wanabunge.
Asante sana.
1 minute.
Asante sana.
1 minute.
Mimi ningependa kuwa mfupi wa maneno.
1 minute. Yes.
Dakika moja.
Kwanza kabisa ni jana tu jioni ndipo nilipata ndoto, nililetewa ndoto na mjomba wangu marehemu Cyrus Jirongo.
Sasa niweke saa hapa.
Mimi nataka niulize wale babu zangu wa Tiriki, ni tochi gani ambayo mlizika mjomba nayo? Ni tochi inatumia stima kwa iko rechargeable ama inatumia tochi gani? Kwa sababu mimi natarajia ile tochi kwa ilizima, ule jamaa kule sijui ako National Assembly ama ako wapi, tulikuwa pia tunamsahau mambo yake. Lakini tochi sijui inatumia betri iko rechargeable kila wakati na nini, hatuelewi hiyo maneno. Mimi ningependa hata ikiwezekana kama tunaweza chimbue mwili tuweke ile tochi ambayo iko na nguvu, siku 3 ule jamaa kwa ameenda. Kwa sababu siko na huzuni, mimi niko na huzuni kubwa sana.
Bunge power.
Bunge power. Bunge power.
Power.
Jambo lingine ningependa kukashifu hiyo maneno ambayo kuna mwanabunge amesema hapa ya kuwa mheshimiwa governor aliweka TV pale Muliro Garden. That is not a television. Hiyo ni tandarua, wameweka projector pale kwa kona, ukiona vizuri ndio inamulika pale. Mheshimiwa governor hana pesa kutuwekea pale TV. Pesa yake ni kufanya investments, kukodesha mashamba ya miwa, projects za sungura kule kwake.
Thank you time.
Si ndio?
Yes.
Sitaki kunena maneno mengi kwa sababu naona bwana spika amechemka.
Cameraman, do your work.
Lakini ningependa kuchukua fursa hii bwana spika ukaweza kukaribisha mwanabunge mwingine.
Thank you very much.
Asante sana.
Ukiongelea Matungu. Matungu apeleka supermarket.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Huwa nakuwa mwingi, huwa napenda kusahau kidogo kabla sijasahau kwa swala la afya. Vile vile mnajua sisi ni Waluhya na sisi mama zetu wanakula wanashiba. Kuna mchezo hapa Kakamega ambao wamechukua watoto wa attachment. Watoto wetu hapa, wasichana wetu wakienda kuzaa, mtoto akichungulia tu hivi wanasema njia ni kidogo, wanakata. Hiyo mchezo hatutaki kabisa. Mnatulimit kuzaa watoto. Eh?
Yes.
Waluhya ni watu wana nguvu ya kusukuma mtoto. Muache kuchukua watoto ambao wanajifunza kazi kupeleka kusalisha mama zetu, wanaokopa wakiona kichwa kitu inapanuka wanasema njia ni kidogo, utararuka, alafu wanapeleka mama CS.
Wanakula ugali. Very true.
Tunalaani hicho kitendo kabisa.
Mundu inje sa.
Hatutaki mchezo ya kukatakata mama zetu hapa.
Ndio ukoje advertise mpira.
Mundu inje sa.
Jambo la pili,
Ndasikumesa kandu
nilizungumza mambo ya chanjo ya kisununu.
isonono.
Mheshimiwa Ndwale haujanisikia. Nilisema mama zetu wasichana wapewe chanjo ya kisununu, kwa sababu mwanaume akipata kisununu within 6 hours ameshajua ako na shida na amekimbia mahali watu tunakimbia, tunafanyua kimila haraka haraka, tunakuwa safe.
Na gonoria. Kaswende.
Yes.
Lakini watata zetu wanakuwa na kisununu mwezi, miezi 2, miezi 3, haelewi kinachoendelea. Tafadhali serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Duale, waziri wa afya, fanya mpango our ladies wapate chanjo, tukitembelea huko tuwe safe. Jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Barasa, hii Muliro Garden tunakaa hapa na mahasla, watu wako na stress, watu wamechoka, hawana pesa. Tafadhali Mheshimiwa Barasa, hii Muliro Garden tuko nyuma ya ofisi yako mheshimiwa. Hapo kwa ofisi yako kuna maji. Na kuomba mheshimiwa ulete katapu ya maji hapa Muliro Garden, mahasla wapate maji ya kunywa.
Ay, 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 bro, bana umeongea poa bana. Hiyo ni kitu poa.
Asante sana.
Maji iko free of charge.
Alafu vitu watu wa kulipia. Hey.
Maji iko free of charge.
Haiwezekani. Hapa kwako kuna maji,
Yes.
Wananunua 10 10 bob.
mahasla wa kukaa hapa hawana pesa kununua maji.
Viti ni 10 bob.
Tafadhali tunakuomba utoe kapaipu hapo ulete hapa wananchi wapate maji,
Yes.
so that hata wananchi wa Kakamega wanaweza siku moja wakasimama wakasema kale katapu ni kabarasa.
Yes. Yes. Hapo hapo kabisa hapo sasa. Tumekaa kiu muda mrefu.
Thank you very much.
Speaker, wifi ya bure hujasema.
Asante.
Na jambo la mwisho, wananchi wanasema wifi Ruto uliwaahidi, na hapa viti ni 10 bob.
Na viti ni 10 bob.
Angalia.
Sisi hatuzuii watu kufanya biashara, lakini tuwe na viti ya baraza hapa ya watu wenye wako na stress.
Yes.
Mtu akitoka nyumbani amenyimwa na bibi,
Kama mimi
Yeah.
amepigwa na bibi, apate kutulia bila kunyanyaswa.
Kabisa. Yes.
Thank you very much.
Asante.
Acha Elvis aongeze kidogo.
Bunge la wananchi oye! Bunge la wananchi oye!
Oye.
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 Mimi naitwa Elvis Muhanji Mulama.
Hey.
Number 1. Tol, tol, tol. Enda hapo.
Hata aiviba mizigo.
Anataka kupima.
Customer.
Number 1, mimi nataka kuongea na gavana Barasa. Number 1, mimi ni hustler hapa. Na mimi nalipanga kilo 10, nalipanga kiti 20 bob kila siku hapa. Na kama uamini kuja pale, mimi niko na kilo hapo, nimekuwa nimekaa kwa kiti.
Nalipa.
So mheshimiwa gavana, tunakuomba sisi tunakuheshimu. Tafadhali tuletee viti. Number 2, gavana, Kanjo wanatusumbua.
Sana.
Kanjo wanatusumbua.
Nalipa ushuru, ushuru
Yeye ndiye anawatuma
Na sisi
inalipwa,
akusumbue.
tunalipanga ushuru Wednesday na Saturday.
ushuru inalipwa,
Kama silipangi ushuru Wednesday na Saturday, waulize wakuambie.
ushuru inalipwa. Yes.
So mheshimiwa gavana, tunakuomba tafadhali.
Acha kutuma kanjo.
Tuambie Kanjo wanataka tufanye kazi saa ngapi?
Yes.
Hata kama wanataka tufanye kazi saa 10, we will come. Like I feel bad so
Acha kuomba msamaha, acha kuomba msamaha.
Sema Uhuru Park.
hapana. Wananinyanyasanga hapo.
Hiyo ni kuomba msamaha. This assignment.
Hiyo ni haki yako.
I humble, I do humble like a man. Kwa sababu kile yangu ukiangalia ile wameigonga, Kanjo juzi walinifukuza, wakaigonga imeharibika pale.
Niliona hata kupiga
Na wakanja uniform yao ina formula.
Wanakujanga na uniform mbili, wanakujanga na marshals na wale wa enforcement. So mheshimiwa governor, tunaomba tuambie tufanye aje?
Mande wametuhangaisha.
Kwa sababu mheshimiwa governor, mimi nakuheshimu. Mimi sikupigia kura lakini mimi nakuheshimu, nipigia kelele kura. Lakini mimi nakuheshimu. Uniambie nikiona Kanjo nikimbie ama nifanye nini? Kwa sababu nikikimbia na niange chini na niumie na nikufe, nitasema nilikuwa nakimbia kufanya nini? Number 2.
tasemea binguni.
Utasema na ushakufa.
Na ushakufa.
Number 2, mimi naenda kwa mheshimiwa Rashid Echesa. Mimi nakuomba msamaha. Najua bunge likosea, but nakuomba msamaha, wewe ni kiongozi. Kiongozi ni mtu yote anakubali takataka ya uchafu na takataka uzuri kuje kwako. Tunaelewana? Namba 3 kwa mheshimiwa Ruto. Mimi nasikia unakuja hapa kugawa pesa ya nyota, pesa ya nyota sijui ama ya nyoto.
Zote, zote, zote.
Mimi naitwa Elvis Muhanji. Ukiniangalia vizuri mimi niko na kilo yangu pale. So mheshimiwa Rais, ninaomba na nina humble.
Tunakujua.
Wakati unakuja kugawa watu pesa ya nyota, kumbuka sisi mahasla. Mimi sina mtu wa kunitetea ati oh, kwa sababu nikienda kwa Kanjo wananiambia toa pesa. Nikienda kwa askari, mimi ni youth my friend.
Hiyo pesa ni ya youth.
My friend, hebu angalia mimi niko na miaka ngapi hapo?
47.
21.
Angalia tu mimi naitwa Elvis Muhanji. So
Let us educate you. 47.
Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali, nakuomba kama Elvis Muhanji. Wakati unakuja hapa, mimi nitakuja na kilo penye huko. Tafadhali naomba ambia askari wasinisumbue. Mimi si ni mwizi, mimi si ibiangi kitu. Mimi naomba kupima hao maaskari kilo. Sasa wakati nikienda hapo maaskari wananizuia. Mheshimiwa Rais, nifanye aje? Naomba unisaidie, mimi naomba kama naongea kama mimi. Thank you, God bless you.
Elvis, mimi nataka kuambia wewe mheshimiwa rais wako huyo. Hakuna haja ya Ruto kuja hapa kupeana 25 million ukitumia 15 million. Chukua hiyo 25 million weka kwa M-Pesa, tumia kila youth kwa simu yake. Na uongeze 15 million ikuwe 40 million. You cannot use 15 million kukuja kupeana 25 million. Hey, Chukua hiyo pesa 25 million weka kwa M-Pesa, tumia kila youth mwenye ana qualify kwa M-Pesa, kwa M-Pesa, kwa M-Pesa, kwa M-Pesa. Sasa utumie, umechukua chopa, umechukua wanawake wa watu, umechukua deputy, umechukua sijui nani, magari 25, una fuel, unatumia 15 million kukuja kupeana 25 million. Hiyo ni hasara gani unatuletea? Weka hiyo pesa kwa simu, tumia kila mtu, hata mimi nitumie yangu, nitakuja
Kwa hivyo kwa sababu ya weather,
Alafu kitu ingine nikimalizia, tunataka sasa Cleo Malala akuje na ile maswali yake, who killed Amolo? Alafu akuje na swali ingine, mbona Ida Odinga kwenda kuleta baba? Alafu kitu maswali ingine, who killed Jirongo?
alikuwa amemsaliti. Wakati kurera msatsa nasa.
Alafu swali ya mwisho, hawa DCI wanakuja kutushika sisi hapa.
Beta.
Mbona hawakwenda kushika watu waliua Jirongo? Asanteni sana.
Mimi nataka kufunga kwa sababu ya weather.
Aita picha bora.
Ka
Eh?
Amakhuwa ke skuli.
Akabona bola kwa kuona shina baba.
wakati kwenda msatsa nokona
Amakhuwa ke skuli.
Eh, akabola bola papa.
Sisi
Eh, songa hapa.
No, usitazana.
Eh.
Yes, karibu, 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 karibu.
walituambia
Eh.
Yes.
Ando chinge mpira kudo vandu vadole vamanye uri mwana biashara
ba mimi ni asal.
Eh.
Mimi mtoto wangu
Zionekane. We, hizo balls zinaonekana kwa live.
Eh.
nokholanga endi kalole
ako grade 10.
Eh.
Na walituambia mtoto ni free.
Eh.
Kweli hata wanashika mtoto bure.
ndamala mafuta ma
Mm.
Sub chief.
Mm.
Wasema serikali asomeshe mtoto bure.
Bure.
Wewe wakati unaamka asubuhi mtoto ameamka saa 11 unakutana na mtoto kwa barabara.
Mm. Mm.
Usaidizi gani hapo mheshimiwa serikali? Mimi sina maneno mengi, lakini nataka wa watoto bora narudi kwa asubuhi. Na walituambia hata sababu chief anashika watoto wa asubuhi wenye wasomi.
Masomo ni bure.
Mm.
Sasa hiyo maneno hiyo nataka tuelewane.
Mm.
Kweli unalipa 50,000 grade 10 mara grade 9. Wangu anasoma mayakala hapa, mwingine ako Chavakali. Amerudi nyumbani. Aru. Unaona mwalimu tu asubuhi rudi nyumbani. Sasa hii serikali, Mheshimiwa Ruto, ulituambia mtoto yote, sisi tunakupenda. Hatukukatai, wewe ni mtu wetu.
Mm.
Tutembee leo kwa ufumbi.
Mm.
Lakini watoto wetu sasa, mimi kama masala hivi sina pesa ya ile kulipa 50,000.
Huyo ako na issue.
Amesikia baba.
Thank you.
Ruto anataka anauliza mambo ya school fees.
Thank you.
Ulisema shule ni bure.
niko nafunje
Mm.
Thank you.
Yes.
Unaona ashiri kufunga ndanya kuchiba my brother.
Nakazazi ni mbere mujiba wejiba.
Ndaleberera.
Ah, tawe. Ah.
Abolere mbu mbona Aida anaitwa Aida Mawini. Ida Odinga hakuenda kuleta Raila India.
mzee alioza achaneni naye.
No,
Hujajibu hiyo, jibu yako ni mzuri.
kama unasaliti bwana yako, hauendi kuleta bwana yako kwa msafara.
Mm.
Na hiyo mnajua. Karibu bwana.
Ah.
Aya nyanyu ngwele.
Mm.
Kwa majina naitwa Hilary Kutwa.
So ngana sauti.
Niko kwa majina naitwa Hilary Kutwa, mkazi wa Shinyalu Sub County.
Mm.
So kuna jambo ambalo linanikera kuhusu hapa Kakamega kwa hii ofisi ya Huduma Center. Tunaenda hapo kwa ajili ya usaidizi kupata parts za watoto wetu. Huduma Center inakutuma tuende kwa DC. Kuenda kwa DC wanaangalia stakabadhi ambazo mtu amekuja nazo zote. Wanatuma mtu aende sehemu kama Nanyuki, wanamwambia panda uende utafute notification mahali kama Nanyuki ndio kuja ushughulikie mtoto. Na mtoto anakaa kwa boma, anataka vile ataenda shule na aendi. Kwa hivyo sasa ndio nauliza hii ofisi kazi yake ni kazi gani? Kwa sababu sasa hii ofisi mambo ambayo iko ni pesa wanaweka mbele. Serikali ilituambia vitu kama parts ni vitu za bure, lakini tunafika wakati sasa tukienda huko tunaitishwa pesa. Mimi leo hii nimehangaika sana. Nafika wakati natumwa kwa assistant chief, napata assistant chief, nafika kwa DC hapa Kakamega. Mwanamke fulani ananikataza kuniambia ya kwamba niende paka Nanyuki mahali penye notification ya mtoto alizaliwa nitoe huko, na mtoto alizaliwa 2012 na hata notification si kupata, na Nanyuki nilitoka kitambo. So nimekutana na wazazi hapa, wazazi wanalia mambo kuhusu hii ofisi yetu ya usajili ya vitu kama hizi birth certificate, ya vitu kama vitambulisho. Hii kusumbua sasa, wanataka tusongeshe yao kando ili tuwapatie chai. So kwa hivyo sasa tunataka sasa serikali ifuatilie ofisi ya Kakamega, hii ofisi ya DC hapa Kakamega hii. Kwa hivyo kuna ufisadi ambaye inaendelea hapo. Mtu anaweza tembea namna gani, afika wakati mwanze kumhangaisha na anajipanga na mtoto anakaa kwa boma. Kwa hivyo jambo lingine ambalo pia tena naweza lifuatilia, naweza elekeza upande wangu wa huko Shinyalu. Kwa hivyo upande wetu wa huko Shinyalu vile tuko hivi, Mheshimiwa Barasa ulituahidi mambo kuhusu Matala Tea Factory, na sasa hatujaona kitu ambao unatufanyia.
Na maneno inaenda sasa, kampeni inaenda ikifika. So vile utakuja Shinyalu ni uchombani mwako utatuambia nini? Asanteni.
Asante. Funga kikao baba.
Kwa hivyo Tichabola alikho nelikhuwa.
Bunge hoye!
Hoi.
Bunge hoye!
Hoi.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kushukuru wanabunge kwa ushirikiano ambao tuko nao kuhakikisha kwamba tunabaki pamoja. Mimi nikimalizia bunge kwa sababu ya hali ya anga, nimeona rafiki yangu hapa amebeba nguo inasema Kakamega County tuko na Sifuna.
Sifuna.
Lakini kabla hatujasema Kakamega County tuko na Sifuna, pia tunamuuliza maswali. Tunaelewana? Swali la kwanza, sisi kama watu wa Western katika bunge iliyopita nilisema ya kwamba tuungane tuunde chama chetu. Si nilisema hivyo?
Ndio.
Sifuna hawa ndio walikuwa wanakatalia tubaki pale ODM. Sasa amefurushwa, anataka kuja huku tumsaidie kulia akipambana na mambo ya ODM. Jambo ambalo nataka niambie Sifuna, wewe kama hautakuja hapa utuambie chama cha Western, unatuambia ya kwamba unaenda kotini wakurudishe kwa ODM. Sifuna, achana na sisi. Sisi tunataka chama chetu hapa, na ukienda DCP ubaki huko, kwa sababu sisi tunataka chama cha nyumbani. Kuja nyumbani ukutana na wakina Natembeya na watu wengine. Kama hautaki hivyo, baki kule na usirudi hapa. Sisi watu wa Western, nataka niwaambie ya kwamba tuko katika ndani ya serikali ya William Ruto. Na nataka niwaambie ya kwamba William Ruto ametukubalia ya kwamba 2027 atatupea kiti kubwa ambacho hata tukiunda chama chetu wenyewe hatutakuwa na hiyo kiti. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you. Thank you very much.
Uchoro kunyasia.
Closed.
Yes.
Thank